Karibu sana na hii ni Life Change Skills. Nikukaribisha katika hamasa ya leo, tuweze kushirikiana, tuweze kuwa pamoja, tuweze kuangalia yale ambayo ni ya muhimu katika kuyakabili maisha ambayo tunaishi, lakini pia tuweze kuwa na maisha bora ambayo yanajengwa na namna tofauti na katika mazingira tofauti. Leo tuangalie katika kanuni za kuimarisha mahusiano na kujenga ushawishi kwa wengine. Ili unufaike na njia hizi au na kanuni hizi, ni kuchagua kuishi maisha mapya, maisha kujali wengine kama unavyojijali wewe mwenyewe. Katika kuzipitia kanuni hizi, twende katika sehemu ya kwanza, na katika somo lingine tutaangalia sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza ya leo ni misingi ya kukabiliana na watu. Utawezaje kukabiliana na watu? Tuwe pamoja tuweze kusikiliza mwanzo hadi mwisho wa somo hili. Kwenye maisha kuna wakati unajikuta unakabiliana na watu ambao wanaamini tofauti na unavyoamini wewe. Watu wa aina hii ukiwaonesha kwamba wanakosea, watazidi kushikilia wanachoamini. Kwenye sehemu hii ya kwanza tunakwenda kujifunza jinsi ya kukabiliana na hawa watu ili waweze kukubaliana na sisi au na wewe katika hali ambayo unahisi itakuwa ni sahihi. Kanuni ya kwanza, usikosoe, kuhukumu au kulaumu. Katika maisha yetu huwa tunakutana na watu ambao wanafanya vitu tofauti na tunavyowategemea wafanye. Ni rahisi kuona kwamba watu hawa wanakosea, lakini usichojua ni kwamba kwa upande wao wanaona wako sahihi kwa kile wanachofanya. Unaweza ukaona ni sahihi kuwarekebisha kwa kile wanachokosea kwa kutumia njia ya kuwakosoa au kuwahukumu au kuwalalamikia, lakini hilo limekuwa halisaidii. Kwani unapokosoa au kuhukumu au kumlalamikia mtu, yeye anazidi kusimamia kile ambacho hutaki afanye. Tuchukulie mfano, kama unataka kupata asali usipige mzinga. Lakini mfano mwingine, watu wengi ambao walikuwa wakifanya makosa makubwa ambapo jamii nzima ilikuwa ikiwahukumu, lakini wao binafsi waliamini walikuwa wanafanya kilicho sahihi, japokuwa walikuwa wanahukumiwa, wanalalamikiwa, ila wao wanaamini walikuwa wanafanya kitu sahihi. Kukosoa huwa hakuzai matunda, kwa sababu yule unayemkosoa hutafuta pia njia ya kujitetea. Lakini pia kukosoa ni hatari, kwa sababu kunaumiza sifa ya mtu, na hivyo atapambana kwa namna yote kuilinda. Mwanasaikolojia mmoja anaitwa B.F. Skinner alifanya tafiti zilizoonyesha kwamba watu wanajifunza kwa haraka pale wanaposifiwa kuliko wanapokosolewa. Hivyo kama unataka kuwabadili watu, kama tunataka kuwashawishi, tunapaswa kuacha kukosoa na kuhukumu na badala yake kuangalia njia ya kuwafanya watu wabadilike wenyewe. Kuna mfano mwingine anasema, kuna bwana mmoja anaitwa George B. Johnson. Yeye alikuwa ni kiongozi wa usalama kwenye kiwanda kimoja. Moja ya majukumu yake ilikuwa ni kuhakikisha kila mfanyakazi wa kiwanda amevaa kofia ngumu ili kujilinda asiumie katika mazingira ya kufanya kazi. Lakini alipokuwa anakutana nao, anakutana na mfanyakazi ambaye hajavaa kofia, alikuwa anasema vibaya na kutumia mamlaka ambayo alionayo ya kumtisha ili afanye hivyo aweze kuvaa kofia. Lakini baadaye wengi walikuwa wanavaa, lakini akishaondoka wanazivua, kwa maana walikuwa wanavaa akiwepo yeye. Sasa baada ya kuona njia hiyo haileti matunda mazuri, aliamua kubadili mbinu. Alipokutana na mfanyakazi ambaye hajavaa kofia, hakuwa mkali, bali alimuuliza iwapo kofia hiyo aidha inamuumiza au haimtoshi. Kisha baada ya hapo alimueleza kwa nini kofia hizo ni muhimu, maana inamlinda asiumie kwenye mazingira ya kiwanda ambayo ni hatari, hivyo ni muhimu zikavaliwa muda wote. Kwa njia hii wafanyakazi wengi walivaa kofia za muda kwa muda mwingi sana na kwa muda wote wa kazi. Mfano huu unaonyesha kwamba jinsi binadamu alivyo, huwa hatupendi wengine wanapotukosoa au kutuhukumu, na wanapofanya hivyo tunaleta upinzani hata kama kitu kina faida kwetu. Lakini watu wanapotupa nafasi ya sisi kufanya maamuzi wenyewe, tunakuwa tayari kufanya hivyo. Kama unataka kuboresha mahusiano yako na kuwa na ushawishi kwa wengine, basi achana mara moja, achana kukosoa, kuhukumu au kulaumu kwa wengine kwa kile wanachofanya. Badala yake jiweke kwenye nafasi yao, kisha wasaidie kuona kile wanachopaswa kuona na kitakachowasukuma kufanya maamuzi ya kubadilika wao wenyewe. Lakini pia njia bora kuwabadili wengine ni kuanza kubadilika wewe mwenyewe kwanza. Ni rahisi kubadilika wewe mwenyewe, na wengine wanapoona wamebadilika wanashawishika kubadilika pia. Unapokabiliana na watu, tambua kwamba hukabiliani na viumbe wa fikra, bali viumbe wa kihisia. Binadamu huwa tunafanya maamuzi yetu kwa hisia na sio kwa fikira kama watu wengi wanavyodhani. Kukosoa, kuhukumu na kulaumu, tunakwenda kugusa hisia za watu, na hapo watajibu kwa njia ya kujilinda. Sifa ya pili, kanuni ya pili, toa sifa na shukurani za kweli na za dhati. Njia ya hakika ya kuweza kuwashawishi watu wafanye unachotaka au wakupe unachotaka ni wakufanya wawe tayari kufanya. Unaweza kutumia nguvu, mabavu kuwalazimisha watu wafanye au wakupe unachotaka, lakini njia hizo zitakuja na madhara baadaye. Lakini ukiweza kuwafanya watu waamue wenyewe kukupa unachotaka, utapata na hautakuwa na madhara, hakutakuwa na madhara. Njia pekee ya kuwafanya watu wawe tayari kukupa wewe kile unachotaka ni kwa wewe kuanza kuwapa kile wanachotaka. Swali ambalo utakuwa unajiuliza ni je, watu wanataka nini? Na majibu yako yamekuwa yanashikiliwa na wengi. Kitu pekee ambacho kila mmoja wetu anakitaka ni kukubalika na kusifiwa na wengine. Kama tukiweza kuwapa watu kitu hicho, basi watakuwa tayari kwa hiari yao kufanya au kutupa kile tunachotaka. Jambo muhimu la kuzingatia ni kwamba kuwakubali na kuwasifia wengine inapaswa kutoka ndani ya moyo na kuwa kweli. Usiigize kukubali au kuwasifia watu ili kuwaadaa wakupe unachotaka. Watu wanajua kabisa pale unapokubali na kusifia kweli na pale unapoigiza ili kuwaadaa.
Wanatambua. Njia rahisi ya kuwakubali na kuwafanya watu wajione ni muhimu ni kushukuru. Watu wamekuwa wanafanya vitu kwa ajili yetu, lakini tunasahau kuwashukuru. Kwa kuchukua hatua ya kuwashukuru watu kwa yale wanayofanya kwa ajili yetu, inawafanya wajisikie ni wa muhimu na wanakubalika. Wakubali watu wasifie kwa kile wanachofanya na washukuru kwa kile wanachofanya kwa ajili yako, na utaona jinsi watakavyokuwa tayari kufanya au kukupa kile unachotaka. Kanuni ya tatu, tambua hitaji la msingi la mtu. Tambua hitaji la msingi la mtu. Unapoenda kuvua samaki kwenye ndoano, unaweka chambo. We mwenyewe hupendi wadudu unaowatumia kama chambo, lakini huwezi kupata samaki unaowataka bila ya kutumia wadudu hao. Hivyo ili kuvua samaki lazima kwanza uwape kile ambacho wanakitaka, hitaji lao la msingi. Hivyo pia ndivyo ilivyo kwenye mahusiano yetu na watu wengine. Kama unataka watu wakubaliane na wewe, wafanye wanachotaka, basi anza kwa kutambua hitajio lao la msingi kabisa, kisha wape hitajio hilo. Ibua ndani yao tamaa kupata hitaji hilo na onyesha njia ya kulipata kupitia wewe. Kila mtu ana hitaji la msingi ndani yake. Kuna kitu anakipenda sana, yuko tayari kufanya chochote ya kukipata. Ukijua kitu hicho kwa mtu, kumuonesha kwamba unaweza kumpatia au kumsaidia kukipata, atakuwa tayari kubaliana na wewe. Tunapaswa kufanya ili kwa uaminifu. Usiwadanganye watu kwamba watapata hitaji lao la msingi na baadaye wasilipate. Kuwa mwaminifu na ahidi kile unachoweza kutekeleza na kuwa na nia ya kweli ya kumsaidia mtu kupata kile anachotaka. Kupitia kanuni hizi tatu, na imani kuna mambo ya msingi ambayo inabidi tuyatekeleze. Kama ulikuwa hauna, hebu badilisha mtazamo na maisha yatabadilika pia, na watu watakukubali ikiwa utahitaji kuwasaidia. Karibu sana, ni kuombe ushare mawazo haya kwa mwingine, toa maoni kupitia comment, lakini usisahau kusubscribe, itakuwa ni jambo zuri. Karibu sana, na hii ni Life Change Skills.